Msanii mwingine wa kitambo wa ufala ni Jua Nyekundu. Unajua kuna watu wanaweza bishana na mimi waseme mi ni mtiaji, naongea tu, mi ni fala, lakini niwaulize, Jua Nyekundu amefanyia nini dancehall community ya Kenya? Hiyo tu ndo swali mimi nataka kuwauliza. Huyo jamaa amefanyia nini dancehall community ya Kenya? Mkiita mtu legend, iteni mtu legend na vitu amefanya. Mkiita Lil Wayne legend sahi inakubalika. Lil Wayne ngoma zake zilikuwa kali. Lil Wayne ameleta Drake, Lil Wayne ameleta Tyga, Lil Wayne ameleta Nicki Minaj, sawa na wale wasanii wengine wengi huyu jamaa alipatia opportunity hawakutoboa. Na Lil Wayne alileta ase kwa game na akaachana nao. Unajua kuna ile mtu anakuleta kwa game na bado anataka kukushikilia akukulie. Lil Wayne aliachana nao wa fly, na ndio maana unaona hadi kesho Drake anakuanga anaabudu Lil Wayne juu ya kitu alimfanyia. Lil Wayne hata Drake vile sahii ako na mabeef hajaingilia, yeye ako tu vitu zake, alishamsaidia. Aingilii maisha ya Nicki Minaj, alishamsaidia. Alafu mnafaa kujua kitu moja juu ya mziki. Unajua msanii anaweza kosa kukusign lakini akupatie kolabo ile itafanya ujulikane. Lil Wayne ndo alipatia 2 Chainz ile kolabo ilitoa 2 Chainz. Nishasikia 2 Chainz akipiga hiyo story, alisikia hook ya Lil Wayne akachoka. Mnaita mtu legend na kitu amefanya. Jua Nyekundu amefanya nini? Jua Nyekundu ni mtu mmoja mpetty na ako na anger issues. Jua Nyekundu juzi juzi alienda akafanya kolabo na Dyana Coddless. Alienda akafanya kolabo na Trio Mio, Trio Mio. Ni wasanii si Jua Nyekundu amejenga, lakini ni ile tu tabia ya msanii kujaribu kudandia nyota ya mwingine. Mbona Jua Nyekundu angeenda ghetto atafute tu msanii sawa, ule anaimba dancehall, na wako wengi wale wanaimba dancehall hapa Kenya, awapatie kolabo ili akumtoa block na yeye aendelee na shughuli zake, lakini apatie huu msanii kolabo ile itamtoa, ataishi nayo. Haezi fanya hivyo, ni mselfish. Sasa point yangu ni mkiita mtu legend, iteni mtu legend na kitu amefanya. Hamwezi tuita kila mtu legend. Hawa wasanii mimi siwezi waheshimu. Nawaambia ni wasanii waliimba kitambo na mimi nasikianga ngoma zao. Tuko pamoja, mi nasikianga ngoma za hawa wasee wote. Lakini kuwaheshimu siwezi waheshimu vile watu wengine naona wanawaheshimu. Ati umepiga picha na yeye unaandika ati next to legend. Legend gani? Mi nashangaanga hata wasanii wengine ati unataka kupiga picha na yeye ya nini? Ni mtu hawezi kakusaidia. Kwanza kwa watu hawezi kakusaidia kabisa ni huyo Jua Nyekundu. Jamaa aliishi akifanya gym apige producer. Kukosa manager nawaambiaga ni kitu mbaya. Jua Nyekundu angekuwa na manager, angekuwa na hizo aibu za kupiga producer because manager ndo angeenda aongee na huyo producer deal naye. Lakini ni watu wako na mentality poor. Unaget hawa wasanii sijui wanafikiriaje, walikuwa wanafikiria hawataisha ama walikuwa sijui wanafikiriaje, but walikuwa wanafikiria kishebedu. Niambieni, huyu jamaa si maisha yake yote ameishi akifanya gym na kufunga durag. Ashaifanya nini? Ama kitu alifanya kubwa ni kupiga producer, na bado ako na hiyo kiburi hadi saa hii. Na wacheni niwaambie, hii nasema tu ukweli. Unaona ukipata msanii akunywi pombe na ni wa ufala na hatumii mihadarati, anamalizwa na mademu. Because Jua Nyekundu hakunywi pombe, lakini nini imemaliza career yake? Pia yeye alienda akapatiwa pesa sijui na Sony, akai squander yote, haku invest kwa career yake. Tuambia nini tu ukweli, hiyo ndo hamtakagi kusikia. Huyo jamaa si alikuwa amesainiwa sijui na Sony, hiyo pesa alipatiwa ilienda wapi? Aliinvest kwa music. Alafu wacheni niwapatie point mwelewe. Speed vile alienda Jamaica alikutana na Beenie Man, lakini Speed Aliuliza Beenie Man ni nani? Twendeni polepole. Speed anajua Sean Paul ni nani. Sawa? Sean Paul after kuhit Jamaica alirelocate. Sawa? Akaendelea kufanya mziki. But mtu akitrace roots za Sean Paul anajua ni Jamaica. So huyu msanii yuko Jamaica, lakini amepeleka mziki ya Jamaica inajulikana nje ya Jamaica. Jua Nyekundu alikuanga place poa kwa career yake. Mnakumbuka alifanya collab na wale mademu wawili. Na yani ako na talent. Lakini kukosa manager na kukosa akili, huyu mjamaa hajaipeleka dancehall music ya Kenya mbali, hata nje ya Kenya, because unaweza sema sawa, huyu jamaa hajasaidia mtu, lakini amefanya Kenya ikajulikana through ni talent yake ya kuimba dancehall. Vile saa hii tukisema ukweli, Diamond amefanya Tanzania ikajulikana zaidi through talent yake. Hizi ni facts whether you guys like it or not. Sawa, Sean Paul hayuko Jamaica, Speed anajua Sean Paul. Ngoma za Sean Paul zimetumika kwa mamovie. Bado anapeperusha flag ya Jamaica. Mliona kuna pali Sean Paul alikuanga na Speed, nakumbuka hiyo stream yake, na anamjua. Na Sean Paul alikuwa amerudi. Lakini vile Sean Paul aliendelea kufanya mziki hadi na watu wengine, anapeperusha bandera ya Jamaica. Jua Nyekundu alifanya kolabo na madem, sijui na akina nani, akarudi tu South C. Mnataka ni respect hao watu waje? Niambieni tu kama mtu mdogo ule ako PP1 ni understand. Hata wewe unawezaje respect mtu kama huyo? Simchuki na simdharau, lakini namuona tu ni msanii aliimba kitambo na akajaribu tena. Alafu kwanza vile nilimuona amefanya kolabo na Dyana Coddless, alafu ni mtu tu wa ufala pia, atakangi kutoa do. Shida yao wasanii pia hawajuagi kuinvest kwa craft yao. Jua Nyekundu ngoma alifanya na Dyana Coddless na Trio Mio. Artwork ya hizo ngoma zilitengenezwa na ChatGPT. Ni sad. Tuambianeni ukweli majamaa. Kuongea ukweli ndo tutafanya industry yetu igrow. Because mi najua hii industry yetu lazima itagrow. Kenya kuna potential sana. Kuna watu wanaimba dancehall wengi sana Kenya, lakini mtu wa kuwa guide ndo hayuko. Sean Paul the other day alikuja Kenya. Mnajua Jua Nyekundu alifanya nini? Mtu wa ufala sana. Alienda akapiga picha na Sean Paul akapost. Bro, we ni mtu sahi unafaa kuwa unaomba Sean Paul collab. Si picha. Ni aibu sana. Sean Paul yani, hatuwezi sema hata Sean Paul ni msanii ako juu vile alikuanga kitambo. Lakini at least hiyo collab inaweza kakusaidia mahali kurudisha career. We si mtu wa kukuja kufanya kolabo na Trio Mio na Dyana Coddless yet haujachangia kitu yoyote kwa career yao. Ndo mjue huyu mtu pia ni mtu wa ufala. Trio Mio haimbi dancehall, Dyana Coddless haimbi dancehall. Mbona uwaombe kolabo? Hebu niambie, kuna huyu msanii mnamjua anaimba dancehall wa hapa Kenya, angefanya kolabo ya roho safi na huo msanii, unajua hiyo ingesonga kushinda ya Dyana Coddless na Trio Mio, because huo msanii ni wa dancehall. Lakini shida ya watu hawawezi fanya kitu na roho safi. Unanipata? Unajua saa ingine unaweza fanya tu kitu ati wacha tu nifanye but ukiifanya na roho safi, uko na intentions clear, intentions poa, hiyo kitu itasonga. Hao watu wote intentions zao si clear na ni safi, ni watu hawana vision na mziki ya Kenya. Na mimi nashangaanga hao watu wengine naongelea ni watu washafikisha hata 45. Mnajua mtadedi, tutawakumbukaje? Because watu wengine tushaanza kuwasahau. Yet ni ukweli mlikuwa anoma. Hakuna kitu yoyote mmechangia kwa hii mziki. Ama nadanganya majamaa? Tuambianeni ukweli, sometimes ni best kuongea ukweli. Narudia, kazi yako ni kufunga tu madurag na miaka yako yote.
Na kukunywa tu chai kwa mahoteli hiyo South C hapo Imara, hizo ndo zake. Anaga form. Wewe enda anga classes, hiyo ndo kitu naweza kukuambia, na uache kuwa mpetty. Jua Nyekundu ni mtu mmoja mpetty, hiyo nawaambia for free, is a petty man. Unanipata? Issues ndogo ndogo anapenda kufuatilia issues ndogo ndogo, na ndo maana alipiga producer. Nani anapiga producer, eh? Nani anapiga producer? Na unasikia kwa hiyo video akipiga producer, alikuwa anaambia producer ati nimekusaidia. Umemsaidiaje? Unataka producer? Hiyo mentality ya kitambo, hautaki kulipa producer. Na niliwaambia Kaka Squirrel pia ako na hiyo tabia. Wasanii wengi wa kitambo wako na hiyo tabia ya kukataa kulipa maproducer, except Nonini huyo Mkamba kwa kulipa watu hiyo nampatia. Haujaisikia amekosa kulipa producer, lakini hao wengine wote wa kitambo wanatakanga wafanyiwe vitu bure na maproducer. Ni watu wa ufala, eh. Msiseme mimi ni mtiaji, niambieni kitu yoyote Jua Nyekundu amefanya kupeperusha mziki ya Kenya, kuonesha dunia Kenya pia kuna dancehall artist, because Jua Nyekundu ni mtu akiimba dancehall hauwezi jua, unanipata? Hauwezi jua ni wa dancehall. Ni sad sana but ni ukweli. Jua Nyekundu anafanyaga kolabo na watu wanamlipa, hiyo ni sawa, but kumbuka ku give back kwa community because ulitoka kwa community. Nilisikia ati walifanya ngoma na ule Smurf, si mnajua Smurf ule nilimpiga makasho wali, sijui Smurf alimlipa, ndo maana Smurf alienda kwa ile podcast ya Waithera kumwongelea vibaya, lakini hapo ndo pia nilidharau Jua Nyekundu zaidi. Unajua, as an artist kuna watu hata wakikulipa ufai kuimba nao. Smurf ni mtu anaimba na yeye kweli? Smurf anajitanga dancehall artist. Unajua kuna vitu zingine mi naonaga tu hapa na nacheka. Jua Nyekundu alilipwa aimbe na Smurf na akakubali na akachukua pesa. Yaani ni mtu haezi kakusaidia, ni mtu hata ukiimba na yeye ngoma haiwezi enda mahali, lakini ukienda pale ghetto, hata uingie online uangalie hivi, huyu ni msanii wa dancehall, ni mnoma, acha nimpatie collab atoke block. Sometimes si lazima ushikilie msanii ati oh, msign ndo, yani ni uchoyo ingine hiyo. Ndo Kaka Squirrel niliwaambia anafanyaga na alifanya na wale vijana watatu, lazima akusign, akushike, akuweke koo. Si poa. Sometimes kama uko na roho poa as an artist, patia msanii collab na mwambie fly nayo. Hiyo ndo kitu Diamond Platnumz anakulia nayo. Harmonize hata aende wapi akuwe mkubwa, utasema Diamond. Mbosso aende wapi akuwe mkubwa, utasema Diamond. Sahi hata Drake aende wapi, utasema Lil Wayne. Sawa, hata Tyga aende wapi, aende wapi, utasema Lil Wayne. Wezi tulikuwa na hapa juzi umeletwa na Lil Wayne. Nicki Minaj aende wapi, aende wapi, utasema Lil Wayne. Kando ya hiyo, Lil Wayne alianzisha sound imetumika na generation. Huyo ni legend. But hata tuache ile sound Lil Wayne alileta. Lil Wayne ameleta wasanii wangapi wako relevant na wanatawala industry? Niambieni hata msanii mmoja wa Kenya wa kitambo, sawa, ule ashaileta artist na sahii anatawala industry. Selfish people watakuja watupigie story vile waliteseka kwenda kwa radio sijui nini. Bro, hiyo inatuconcern aje? Ni kama sasa Mau Mau waseme tuishi maisha ya shida because walipigania freedom. Hai make sense kabisa. Walikuanga hiyo time na kama wanaume na watu walikuanga kwa earth lazima wangefanya hivyo. Hauwezi jua tu wewe ulipitia shida sasa, nyi pitieni shida. Hiyo ni kuwa mjinga. Ni kama sasa ati wewe ulisoma na shida na umepata do, watoi wako pia lazima wasome na shida, waende shule bila viatu, wakose lunch na uko na do, unanipata? Lakini juu wewe uliteseka, watoi wako wateseke. Hiyo ni poor man's mentality, na hiyo ndo hawa wasanii wa kitambo wako nayo. Ni watu wengine pathetic sana, mi nawaambia tu for free. Na kuna wasanii wengine si wa kitambo Wa siku hizi walikuja wakakuwa na hiyo tabia kama Sauti Socks, akina Kipara, Kaka Squirrel. Kuna wasanii wengine tena walikuja wakashika hiyo tabia. Ni sad na ni ukweli. Mimi msinichukie, lakini niambieni, Jua Nyekundu ameleta nani kwa hii industry? Ama Jua Nyekundu amefanya nini kupeperusha mziki ya dancehall ya Kenya? Alikuwa na platform na kila kitu. Tuambianeni tu ukweli. Ni vile unajua Kenya, ni vile tu tuko na wasanii wanajipush. Hivi hivi mziki yetu ingekuwa imekufa kaya ya Uganda. Uganda hadi saa hii unajuanga tu nani Chameleone, Chameleone, Chameleone. Wasanii wengine wamekanyagiwa kanyagiwa, ni ufala. Nawaambia nchi haiwezi endelea kiindustry kama ni msanii mmoja anatawala, haiwezi. Tanzania sahii ukiingia utasikia Super Mario, Chibudi, Alikadinya, Hamoshada, Mbosso. Kuna variety like kama kuna event kubwa inakuja wanaweza patia huyu ama huyu ama huyu ama huyu. Hapa Kenya mlikuwa mmeweka ni Kipara tu ndo artist mkubwa. Kipara naye akawaruka. Nikiambia wasanii wacheni kulamba huo ufala, hamsikii. Ndo hiyo sasa. Mnaniona mimi ni fala na nyinyi ndo mnaumia na mnajua nasema ukweli.